Watukufu wa Islam, jana kulijiri jambo jingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia ndani ya Qur'ani, kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illan wala dhimma yurdunakum biafwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Mwenyezi Mungu anatuambia kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illan wala dhimma, inakuwaje hawa wakikuzidini washenzi hawa makafiri wa Yahudi, la yarkubun, hawachungi lolote kwenu, illan wala dhimma, hawana wanalochunga lolote, si matukufu yenu, si heshima yenu, shida si damu zenu. Yanayoendelea kujiri, hatuna haja ya kutaja takwimu, tunayaona leo. Washaangusha, washabomoa, washapiga mizinga misikiti zaidi ya 300. Tunaelewa hayo? Sio tu haya wanaotoa mainstream media, BBC, Al Jazeera, wanaficha mengi hawa, ijapokuwa Mwenyezi Mungu anawafedhehi na wanadhihirisha ambao wenyewe hawataki yadhihirike, yanaonekana. Lakini kwa hakika wanasema misikiti zaidi ya 300 ishaangushwa, ishadamirishwa katika eneo la Gaza na maeneo mengine. Jana eneo la upande wa pili huku la ukingo wa magharibi, si Gaza, eneo la ukingo wa magharibi Jenin, tumeona sote clips zilizokuwa zimeenea. Yahudi anaingia katika misikiti, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, alladhi yudhkaru fiha ismullah, allati yudhkaru fiha ismullah, nyumba ambazo zinatajwa jina la Mwenyezi Mungu, linanyanyuliwa jina la Mwenyezi Mungu. Mayahudi leo wanaingia, wanacheza ngoma, wanaimba Hanuka, wanaimba matamasha yao, nyimbo zao za matamasha. Haya ndio yanayojiri sasa hivi. Tuko wapi Waislamu? Iko wapi ghera yetu sisi ya matukufu yetu? Leo Mayahudi wanajisi misikiti namna hii, Waislamu tunafanya nini? Waislamu tuone aibu kuyazungumza haya. Tusiwe katika wanavyuoni hawa tuliwahi kuwataja nadhani Jumaa zilizopita huko, wanavyuoni hawa wetu wa kimataifa katika nchi kubwa kubwa wanaotufedhehi Waislamu, bali wanajifedhehi wenyewe. Sasa na haya basi wayaone haya. Haya hayawaumi hawa? Hawajui kwamba Mayahudi ni watu wao, wanavyuoni wa kutoa kauli moja tu. Tunawaomba wanajeshi, tunawataka wanajeshi waliozunguka ardhi ya Palestina watoke wakafurushie kwa mbali, wakatokomezee kwa mbali Mayahudi katika ardhi yetu walopora. Leo wanafika kuingia misikitini, wanacheza. Kapanda kwenye mimbari Yahudi, anaimba nyimbo za Hanuka, anacheza yani Bukhari 5:20. Waislamu wako wapi? Uko wapi umoja wa nchi za Kiarabu? Iko wapi jumuiya ya IC, OIC? Tuko wapi Waislamu wa mbali wa karibu? Ndugu zangu Waislamu, tumefikia pahala pazito mno. Sasa kile wanachokitaka interfaith dialogue, yani mazungumzo ya dini mseto au fikra ya dini mseto, wanachokitaka sasa tufananishe na haya yanayotokezea. Uyahudi na Yahudi, Judaism ni huu anoingia misikitini wakafanya haya. Sasa katika fikra ya dini mseto, maana yake Waislamu tuone Uyahudi, Ukristo si tatizo, wala si dini potofu, wala si ukafiri, na waliobeba akida zao ni wenzetu, tukae nao, eti tuzungumze katika mambo ambayo tunakubaliana. Wewe upata kuona wapi? Akili gani unakubali hiyo? Yaani ujadiliane na mtu katika jambo mnakubaliana, mnajadiliana kitu gani sasa? Hakuna established principle hata moja katika miongoni mwa scholars, mwanavyuoni, maulama. Unajadiliana na mtu mnapotofautiana kitu. Hawa watu tunatofautiana kimsingi ya akida yetu, na tunatofautiana juu ya uadui wao, tunatofautiana juu ya batili waliobeba, tunatofautiana wako gizani, tunatofautiana kwa kila hali na ushenzi na unyama wanaofanya hawa. Sasa wale ambao Waislamu wanahisi kwamba fikra ya dini mseto ni fikra nzuri, tukae pamoja, sisi pamoja, hawa ndio Mayahudi wanatufanyia katika misikiti yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa najat at-taibin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi al-Mustafa.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu wa Islam, narejea tena kukuhusieni nafsi zenu pamoja na mimi mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, si wakati huu wa kuleta mijadala iliyokuwa haina afya, haina asili yoyote. Katika masalafu saleh wametuwekea njia nzuri sana. Sio wakati huu wa kujadiliana kufuga ndevu, kunyoa ndevu, sijui nisfu saqi, sijui kidole kitikiswe, hitima isomwe. Sio wakati, it's not that time. Makafiri wamefika mbali, washatumaliza. Wewe ukiwa katika hali hiyo, mijadala hiyo tasa, manake you are dead political, umekwisha. Ndipo wanapotaka hapo makafiri ufikie, tufikie. Haya tunayazungumza si kama yanatupendeza, lakini hatari Waislamu kuwa tumeingizwa katika mambo very trivial issues, mambo ya hatuwezi kusema ya kipuuzi, lakini ni mijadala ambayo unafaidika nini Muislamu? Muislamu mwenzako anakupa hoja hii na yule, sasa mwachie mwenyewe, si ana hoja yake. Si mambo haya kukaa sehemu kama hizi na kukaa katika mijadala madebate, katika madebate ya kimataifa gani haya jamaa tunayokwenda nayo? Tunauza Uislamu wetu kwa thamani chache. Haya yote haya yamepangwa na kuratibiwa vizuri sana na wa Magharibi. Waislamu tufikie hapa. Waislamu, umefika muda tuamke. Waislamu tuna mambo yetu ya kuyazungumza, mambo ambayo ni vital issue, ni mambo kipimo yanaitwa qadiyatun masiriya, qadaya masiriya, ni mambo kipimo chake life and death, ni kufa au kupona. Lazima Waislamu wayajadili, wayajadili na wayajadili, ya waume popote pale. Waislamu vipi tutaridhika katika hali tuliokuwa nayo kama hii? Uislamu haupo maishani. Vipi tutaepuka kudiscuss, kujadili Uislamu kuwa haupo maishani kiutawala? Tunazungumzia kutikisha kidole na kusema Fatiha na mambo kama haya. Tutakuwa tumefika wapi ndugu zanguni? Hiyo ndo ghazwa fikria ambayo walioilenga makafiri watufikishe huko. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan fi mashariq al-ard wa magharibiha min al-mu'minina wal mu'minat. Allahumma alayka bia'immati al-kafirin wa umalaihim. Allahumma mazziq jam'ahum. Allahumma dammirhum. Allahumma iqtulhum. Allahumma ansurna alayhim. Allahumma man qasadana bisu'in farudda kaydahu fi nahrihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salah.